Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, bila shaka uko poa kabisa. Tupo nyumbani kwa marehemu Fredy ambaye amefanya mambo mengi makubwa kwenye tasnia ya sanaa na mastaa mbalimbali wamefika hapa kwa ajili ya kutoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki, lakini pia kwa familia. Aliyoko mbele yako ni mwigizaji Isarito. Tunakwenda kuzungumza naye hapa kwa sababu alibahatika kufanya kazi na marehemu, naye ana machache ya kuzungumza kuhusu marehemu Fredy. Bro Isarito, habari saizi?
Safi kaka.
Habari ya harakati?
Namshukuru Mungu huyo unapambana.
Kwanza poleni kwa msiba bro.
Da, tushapoa. Poleni na nyie.
Asante sana. Namna ulivyokuwa unafanya kazi na marehemu Fredy, alikuwa ni mwigizaji wa aina gani? Karibu.
Fredy alikuwa mwigizaji mzuri. Mwigizaji ambaye anapenda kufanya vizuri. Mwigizaji ambaye ukimpa uhusika anataka utendee haki zaidi hata ambavyo mwandishi amemwandika. Ni mwigizaji ambaye anapenda ushindani. Unajua kwenye hizi kazi. Ni mtu ambaye alikuwa anapenda kwa nini ufanye vizuri kuliko mimi? Kwa nini mimi nina tofauti gani? Unajua mimi nasema hivyo kwa sababu nilifahamiana naye kwenye mashindano ya TMT. Yale kutafuta vipaji vya waigizaji kama ambavyo ipo Bongo Star Search. Kwa hiyo unajua ni mashindano, ni competition. Kwa hiyo niliona ile spirit yake toka kule. Kwa sababu baada mimi kupotea naye 2014, tupotea kama miaka 4 5, nikaja nikasikia na direct anaandika, unajua.
Kumbe mlipotezana?
Sio kwenye kutafuta, mimi natafuta huku anatafuta huku.
Yeah.
Hapa mjini mnaweza mkawepo lakini msione hata miaka 5 mingapi, ila mpo mjini hapa basi unaelewa. Kwa mwenzangu aliyosikia mara director mara mwandishi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda kujiongeza, sio mtu wa kulizika kwamba mimi si mwigizaji basi inatosha, hapana. Yeah.
Nakumbuka kuna kazi moja mlifanya inaita nadhani ni Rebecca.
Fanya naye Rebecca, ile ilikuwa ya Mtitu ile.
Alikuwa idea ilikuwa ya nani?
Ile kazi ilikuwa ya Mtitu.
Okay. Kwa Mtitu.
Si tuliitwa tu kuigiza.
Namna alivyoigiza kwenye kazi ya Rebecca mle ndani, kitu gani ambacho ulikipenda zaidi?
Tunachokwambia ni Fredy alikuwa ni mtu ambaye anapenda kupigania uhusika wake. Na sisi waigizaji unaweza ukapewa uhusika. Lakini sio kila mmoja anaweza akautetea uhusika wake. Lakini Fredy ni mtu ambaye hasa kama hivyo akishajua kuna vijana wenzie kama yeye, si unajua akivaa, yani ni mtu ambaye sisi ni mtu ambaye alikuwa anapenda, yani Fredy mfano tu, ngoja tutoe mfano. Tulikuwa kwenye mashindano ya TMT, tulikuwa tunavalishwa na duka fulani kwa inaitwa Hussein Pambakali.
Duka lipoteaga lile.
Lishaisha sasa hivi, sijui alipelekaga wapi jamaa. Kwa hiyo tulikuwa tukienda kuchagua mavazi. Sisi wote tunaweza kuwa tushachagua tushauri kwenye kosa. Fredy yani atavaa, atatoka, atakuja atakaa. Bado atarudi. Yani mtu ambaye yani akivaa husika anataka yani kila kitu kiwe perfect. Yani unajua ile. Kwa hata kwenye Rebecca ni alikuwa mtu wa namna hiyo, yani akivaa husika yake anataka ajiangalie kwanza amevaaje, anaonekanaje, anaapia vipi. Unajua ni mtu ambaye anafuatia kila small detail. Anataka kila kitu kimekamilika kwenye husika wake. Ndivyo ambavyo tulikuwa tunamjua Fredy ambaye tulikaa naye kwa muda mfupi kidogo.
Kuna kuwaga na changamoto kwenu nyinyi waigizaji. Kuna baadhi ya waigizaji mnaweza mkaenda location, lakini inakuwaga ni ngumu sana waigizaji wengine kuvaa uhusika. Shida huwa ni nini? Lakini kwa marehemu Fredy alikuwa anavaa uhusika sana, wengine huwa wanashindwa kuvaa uhusika. Shida huwa iko wapi?
Unajua yeyote anaweza kuwa mwigizaji, lakini sio kila mtu anaweza kuwa mwigizaji mzuri. Unaelewa nikisema kauli? Yeyote anaweza kuwa mwigizaji. Ndio maana hata mtu anayepita hapo unaweza ukamkamata kwamba naomba basi usimame hapa tunaigiza tu, ana akafanya. Lakini si kila mmoja anaweza kuwa mwigizaji bora, unajua. Kwa wapo ambao wamevamia kwenye game letu tunawajua, sio waigizaji ile, unajua yani kuna wengine tu wamevamia fani ambayo sio yao. Lakini ukija ukaangalia mtu ambaye anavaa husika na ufuatilia, ujue alizaliwa kwa ajili ya kuwa mwigizaji. Kwa hiyo Fredy ni mtu mmoja hapo, mimi nafikiri ni mtu ambaye alizaliwa kuwa mwigizaji, na ndio maana ukimpa husika anataka kuutendea haki. Ila wapo ambao hawakuzaliwa kuwa waigizaji na sio mbaya. Kwa sababu kuna watu wengine wameingia kwenye baadhi ya career ni kwa sababu tu ya kutafuta chochote kitu kwa ajili ya kuendesha maisha yake na familia, si unajua. Na sio kitu kibaya pia. Kwa hiyo kuna utofauti sasa hapo. Ukimpata mtu ambaye hakuzaliwa kuwa mwigizaji na ambaye alizaliwa kuwa mwigizaji kwenye kuvaa husika inakuwa ni ngumu. Yeah.
Sasa waigizaji ambao wameingia kwenye hii tasnia lakini hawana vipaji, hawajasomea, si na nini, huoni kwamba wanawaharibia nyinyi waigizaji ambao mna taaluma, mnafanya hizi kazi kwa kutumia elimu na vipaji?
Sasa Kwenye msafara wa mamba na kenge wamo. Wamo. Sio kwenye uigizaji tu, kwenye kila fani. Hata kwenye uandishi wa habari kuna watu sio talanta yao, lakini unawakuta wapo. Kwa sababu tu anaamini labda ana sauti nzuri basi anaweza akawa mtangazaji. Kwa hiyo kuna mwingine anaamini kwa sababu yeye ana muonekano mzuri basi anaweza akawa mwigizaji. Au tu kwa sababu amesifia, wewe una muonekano mzuri, wewe unajua unaweza kuwa mwigizaji, wewe unajua, au mtu anaweza akamwambia wewe unafanana na fulani unajua. Mtu anajua kumbe naweza nikawa mwigizaji. Kwa hiyo ipo, yani haiwezi kukwepeka, yani ipo.
Natumia upepo ule ule.
Yani ipo. Lakini akikazania akijiendeleza, unajua ndio tunachokosea. Mfano nje kuna waimbaji wengi sana ambao wameingia kwenye industry ya uigizaji. Lakini wenzetu nje wamejiendeleza, unakuta mtu ameingia darasani amejibrush kidogo kuhusu uigizaji, kuangalia misingi. Lakini sisi huku unakuta kuna watu wanavutwa, sio fani yao wanavutwa, lakini hawataki kufuata ile misingi. Hata ukimwelekeza tayari analeta ujuaji. Kwa hiyo ipo, huwezi kuikwepa bro. Na hiyo ndio ambayo inatofautisha sasa, kwamba wewe huyu mwigizaji na huyu sio mwigizaji. Yeah.
Kwa mara ya mwisho kuongea na marehemu ilikuwa ni lini?
Hata sikumbuki. Unajua sisi nikishakuona kwenye series una run inatosha. Na mimi nipo huku napambana na life yangu, ukiniona na run inatosha. Siku tukikutana na muda mwingine ndo kama hivyo, kuna waigizaji wengine ambao hatujaonana muda mrefu, lakini kupitia msiba wa Fred tumeonana hapa, tumesema unacheka, ah, mwanangu upo kitambo, unajua. Kwa Fred alikuwa anapambana kivyake, ni kijana ambaye anatafuta maisha, na mimi nilikuwa napambana kivyangu, natafuta life, si unajua. Kwa hiyo sikumbuki mara ya mwisho Fred tumeongea lini. Yeah.
Imechukua muda mrefu sana hamjafanya kazi pamoja. Hili gap hili ilikuwaje?
Ilikuwa sawa kwa sababu kwa upande wake nilikuwa naona anakimbiza. Nilikuwa naona mwanangu anakimbiza, sio mbaya, tutakutana, kwa sababu muda mwingine kazi inategemeana. Kama story haitutaki mimi naye tukutane, hatuwezi kukutana. Lakini kama Mungu angeendelea kumweka, maybe kuna story ambayo unashangaa producer angeandaa, angetaka nikutanishe mimi na Fred, tungekutana. Yeah. Muda mwingine inategemeana na story, unajua, hatuwezi kuforce tu kwa sababu tu Isarito na Fred tu wakutane basi tu waweke, hapana. Tunaangalia na story. Yeah.
Isarito unafanya vizuri sana sasa hivi mzee, yani kila kitaa kinakufahamu.
Ni Mungu tu mwanangu, na wakati, unajua wakati ukifika, kila kitu hata kuku atakujua. Yaani tu Mungu ashasema wewe ndio wakati wako huwa kuondoka. Hata miti ukipita itayumba. Kwa sababu hata yeye mwenyewe alisema mkishindwa kuniabudu nitainua mawe ataniabudu. Kwa Mungu akiamua kukupa nafasi bro, unaondoka.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.